Bungeni leo.
Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum, naomba sasa swali lake namba 66 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kudhibiti popo katika jiji la Dar es Salaam kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya survey au survey ya kuangalia ukubwa wa tatizo, maeneo yaliyoathirika, mbinu gani ambazo ni rafiki kwa mazingira zitumike kudhibiti, na pia kubaini aina ya popo wanaosumbua. Imebainika kuwa kuna aina mbili ya popo wanaosumbua ambao ni popo wanaokula matunda. Hawa wanatumia miti kama maeneo yao ya makazi, lakini vile vile wapo popo wanaotumia mapango au magofu ya nyumba kama makazi yao. Mheshimiwa Spika, katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo, majaribio ya dawa 5 za kunyunyiza yalifanyika ili kuona jinsi ya kufukuza popo hao katika makazi hayo. Kati ya dawa hizo, dawa mbili ambazo ni Nepthen na Bat CRP zimeonekana kuwa na uwezo wa kufukuza popo hao, na juhudi zaidi zinaendelea kwa kushirikiana na wadau kwenye maeneo husika.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na kupongeza sana, lakini ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imeonyesha wazi kwamba wameweka hiyo dawa, lakini tatizo la popo katika maeneo ya Upanga, CVU, Leaders Club, Kinondoni, Oysterbay, Masaki, Msasani Peninsula na maeneo mengine ya ukanda wa Pwani linaongezeka siku hadi siku na kusababisha popo wao mpaka wanavunja vioo vya madirisha kwenye majumba. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuongeza hiyo tiba ya dawa ili popo hao waweze kupotea na kuwaondolea adha wananchi wa maeneo hayo? Swali la pili, kwa kuwa changamoto inawapata wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam maeneo ya Upanga na mengineyo, pia inawakuta wananchi wa Dodoma kuvamiwa na nyuki katika maeneo mbalimbali na hasa maeneo ya Area D, majengo ya TBA, maeneo ya Makole yote pamoja na maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, nyuki wanavamia na kuhamahama ovyo ovyo. Je, serikali ina mpango gani wa kuwaondolea wananchi wa jiji la Dodoma adha ya kuvamiwa na nyuki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye swali la msingi, hatua ya kwanza kukabiliana na popo hawa ilikuwa kufanya utafiti wa kujua kiwango cha ukubwa wa tatizo, lakini vile vile aina ya dawa ambazo zinaweza kutumika kuweza kukabiliana na changamoto hii. Utafiti huu umekamilika. Sasa jukumu lililopo mbele yetu ni kuhakikisha kwamba wadau wote wanaohusika na kukabiliana na jambo hili, zikiwepo halmashauri zetu, zinachukua hatua ya kuhakikisha tunasambaza dawa hizi kwa wananchi ili tuweze kukabiliana na tatizo hili. Niombe wadau wote wanaohusika tushirikiane ili tuweze kuondokana na tatizo hili. Kuhusu swali lake la pili la tatizo la uvamizi wa nyuki kwenye mkoa wa Dodoma, nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika kuwaagiza wataalamu wetu wa idara ya nyuki kushirikiana na wenzetu wa jiji la Dodoma kufanya tathmini ya haraka kuona ukubwa wa tatizo hili na hatua za haraka za kuangamiza nyuki hao ziweze kuchukuliwa. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, ni mshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri na niendelee kumpongeza, tutafanya kazi vizuri kwa pamoja, na nimpongeze kwa majibu mazuri sana. Mheshimiwa Spika, kwa kuongezea majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa upande wa popo tayari tumeshaagiza dawa zingine za majaribio ikiwemo Pepezol, lakini vile vile Super Dichlorvos ambazo zinapatikana Marekani na Kenya, na imeonekana zikitumika dawa hizo Ndani ya miezi miwili mpaka mitatu basi popo wanaweza wakatoweka. Lakini tutoe rai pia kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam pamoja na halmashauri nyinginezo katika maeneo ya miti ya barabarani waweze kununua dawa hizo ili waweze kupiga kwa ajili ya kuweza kufukuza na kudhibiti popo hao. Lakini kwa upande wa nyuki Dodoma, kama ambavyo naibu waziri ameeleza, na kwenyewe pia tutoe rai kwa upande wa halmashauri yetu ya jiji Dodoma kuweza kutenga fedha ili kuweza kununua dawa zaidi pale tutakapokuwa tumepata tathmini ya kuweza kujua ni dawa gani zitaweza kufanya kazi vizuri zaidi katika kudhibiti, basi waweze kununua dawa hizo na kuweza kuzitumia. Lakini vile vile wizara kupitia taasisi yetu ya TAWIRI tutaendelea kushirikiana na wananchi pamoja na taasisi katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti tatizo hili. Tuombe ushirikiano kwa wale wenye makazi pia waweze kununua dawa hizi katika maduka mbalimbali yanayozalisha dawa hizo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.